Tena mimi naitwa Mohamed Gawaza na leo kupitia kipindi hichi cha kijasiriamali nataka tuangalie kanuni moja ndogo sana kwa watu ambao hawakuifahamu kanuni hiyo. Leo mimi nitakufahamisha. Na ikiwa wewe ndo mwanzo kabisa unapata video hizi, kumbuka tu unaweza kusubscribe hapo chini, ukashare na wenzako wapate content hizi. Vile vile unaweza ka like na uka comment kama kuna shida au changamoto yoyote ya kijasiriamali au katika video hii ambayo tumeifanya. Ningekushauri tu upende kutembelea moja kwa moja kupitia page zetu za Instagram. Instagram pale tupo kwa jina hili hapa Gawaza Brain. YouTube tupo kwa jina hili hili Gawaza Brain. Kwa kama YouTube utaingia, kama utaingia Instagram, lakini make sure na search jina hili hapa Gawaza Brain. Hii itakusaidia kwa sababu itakupa notification kwa kila wakati na kila muda ambapo utakuwa unataka kusoma kuhusu ujasiriamali, basi moja kwa moja utaingia katika page hizi mbili na utafanikiwa kabisa kupata masomo ambayo unahitaji. Sasa leo katika kipindi chetu tunataka tuangalie jinsi ya kutengeneza dawa ya madoa. Ushawahi kusikiaga mtaani dawa ya madoa, dawa ya madoa. Sasa wengi hawafahamu kanuni na hatua za utengenezaji. Leo mimi nitakufahamisha jinsi ya vifaa vinavyotumika, malighafi zinazotumika, vifaa kinga vinavyotumika. At the same time nitakufundisha na kanuni jinsi ya utengenezaji kama muda utaruhusu. Tuandike hapa. Yes. Dawa ya madoa. Dawa ya madoa bwana ni jiki. Kama uko ufahamu, dawa ya madoa ndio jiki ambayo inatumika kusafishia, wengine wanasafishia vyoo, sawa, lakini mara nyingi sana dawa ya madoa ni kwa ajili ya nguo. Mtu nguo yake imekuwa labda ni nyeupe lakini ina madoa meusi au madoa ene aina yoyote ya doa. Sasa nataka ile nguo iwe rangi moja kama ilivyokuwa mwanzoni. Kwa lazima atatumia hii dawa ya madoa au jiki kwa ajili ya kusafishia. Sasa malighafi zake ziko chache sana. Kuna malighafi ambazo zinahusika katika utengenezaji. Ya kwanza kabisa ni sodium hypochlorite. Hii wanaita bleach. Kwa hiyo bleach ukiwa nayo unaweza kutengeneza hii dawa yako ya madoa. Na kitu cha pili ambacho kinatumika katika utengenezaji ni soda ash light. Na kitu cha tatu ni cha mwisho ni maji. Yes. Hivi vitatu tu. Kuanzia hapa mpaka hapa. Okay, navyo vitatu hivi, process nzima ya utengenezaji wa dawa ya madoa inakamilika, haina shida yoyote. Nitakufahamisha jinsi ya kufanya, lakini pia kuna vitu hivi hapa, vifaa kinga. Hii gloves itakusaidia sana kwa kukinga wewe kutokana na chemical mbalimbali. Mask itakusaidia kutokana na kukinga na chemical mbalimbali. Vile vile lab coat itakukinga kutokana na chemical hizi mbalimbali. Safety boot za kukinga, na hii kofia nayo itakusaidia, itakukinga vile vile kutokana na hizi chemical mbalimbali. Maana yake kwamba lazima uzitumie katika utengenezaji. Upande vifaa, beseni lazima, ndoo lazima, mwiko lazima na mzani lazima. So hizi hapa natakiwa uzitumie, hizi huku uzitumie, na hizi hapa malighafi zote kuanzia sodium hypochlorite, soda ash light na maji ndio vitu ambavyo vinatumika sana sana. Kuna hatua jinsi ya kutengeneza, lakini wengi inakuwa ni changamoto. Sasa hiyo ndio kitu ambacho ni cha muhimu nilikuwa nataka nikifanye. Sasa tuangalie jinsi ya kutengeneza lita 10 labda. Kuna hatua hapa. Hatua ya kwanza ndio nakwambia andaa chombo.
Kwa hatua ya kwanza itakuwa ni kuandaa chombo. Hatua ya pili, katika kile chombo mimina maji. Hatua tatu, katika kile chombo kile mimina sodium au bleach, sodium hypochlorite ndio bleach. Mimina bleach. Hatua ya nne, mimina tena maji. Kimfano haya maji uliyo mimina, kimfano kwa unatengeneza lita 10, ukamimina hapa maji lita 3. Maana katika lita 10 ndio kwa mbakia lita 7. Kwa hiyo keep it in mind. Kumbuka umebakia lita 7. Kwa hiyo baada ya kuweka bleach nakwambia mimina tena maji. Inawezekana ukaweka lita 4. 4 na 3 tutakuwa jumla lita 7. Kwa hiyo katika lita 10 utakuwa umebakia na lita 3. Keep it in mind. Hatua ya tano, weka soda ash light. Hatua ya sita, kumbuka maji ilikuwa lita 7 ikabakia lita 3, weka maji. Ya, ushaua. Kwa hiyo hapo utailaza siku ya kwanza, utaikoroga asubuhi na jioni, utailaza siku ya pili utakoroga asubuhi na jioni, siku ya tatu asubuhi na jioni, siku ya nne utaichuja na jiki yako itakuwa imeshakamilika. Kwa hiyo hizo ndio hatua fupi kabisa za utengenezaji wa watu kutengeneza jiki au dawa ya madoa. Mimi naitwa Mohamed Gawaza. Unaweza kunitafuta kwa namba zangu za simu. Hii hapa ipo WhatsApp. Ipo WhatsApp. Kwa muda wote kama una shida na masomo haya, unaweza kunitafuta kwa namba zangu hizo hapo nilizokuandikia hapo. Napatikana. So wewe tu keep on your time, just make it clear. Angalia jinsi ya kutengeneza vitu, vifaa vingi sana tunavyo. Na mtu anahitaji vifaa anaweza kanipigia anytime. Kwa maswali zaidi andika hapo katika comment hapo chini kwamba nini na nini kinahitajika. See you next time. Till the next time.